Naam, na sasa tupate maoni ya baadhi ya wakulima ambao ni wanufaika wa mradi huu, mradi unaofadhiliwa na Heifer International.
Mradi huu wa kilimo cha alizeti umetusaidia mambo mengi, umetuongezea kipato. Kabla ya hapo tulikuwa tunatumia mbegu zingine za nyumbani kuzalisha alizeti, lakini sasa huu tangu hichi kilimo kimefika hapa, tumepewa wasaa mzuri wa kujifunza kwa vitendo. Tumeenda kwenye mashamba darasa, na kama mnavyoona kipato chake kiko kizuri na zaidi kampuni imetupa elimu muda mrefu sana, na mpaka sasa tumeshapata elimu na tunajiandaa kwenda kilimo kinachofuata, msimu mwingine wa kilimo, kulima sasa kampuni hii, kwa sababu ya manufaa tunayopata na tunayaona. Kama mnavyoona muonekano wa alizeti zetu zilivyo ni nzuri, na mpangilio wake kama tulivyoelekezwa na mabwana shamba wa kampuni hii ya DMA Africa imetusaidia kupangilia alizeti shambani. Kila kitu kinatoa mpangilio wake, inahitaji mpangilio mzuri ili ilete mavuno.
Mimi naitwa Yahaya Isa, ni mkulima wa kilimo hiki cha alizeti. Huu mradi tunasema ni mradi mzuri kwa sababu kuna miradi, kuna kilimo aina mbili. Kuna kilimo chenye tija na kuna kilimo ambacho ni cha mazoea. Watu wamezoea huku kwetu, wamezoea kulima kilimo cha mazoea ambacho kimsingi tunasema hakiwezi kuleta mafanikio zaidi, kwa sababu tunalima, mtu ana trekta inalima alafu anafuata nyuma. Matokeo yake alizeti inakuwa nyingi shambani, matokeo yake atakachokuja kuvuna anaweza kuvuna kitu ambacho sio. Lakini ukilima hivi, kilimo hiki tuna uhakika kwamba unaweza ukapata kilimo mavuno mazuri, kwa sababu kwanza alizeti imepandwa kwa nafasi na mbegu pia ambayo tuliitumia ni nzuri, ni mbegu ya kisasa. Lakini kilimo hiki ambacho tumekilima hiki kinakwenda kuwabadilisha sasa watu, kinakwenda kuwabadilisha watu kutoka kwenye kile kilimo cha mazoea na kuja kulima kilimo hiki ambacho ni chenye tija, ili waweze kupata mazao mazuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba nashukuru Heifer na DMA kwa kuweza kuja kuwekeza hapa na kuweza kutuletea mbegu na kuweza kutusaidia sisi mafunzo ya kuweza kupanda kilimo hiki.
Nashukuru Heifer na DMA kutuletea mradi wa Farmer Visibility. Tumejifunza mbinu bora za kilimo. Hapa mimi niko naandaa eneo kwa ajili ya kulima. Manyara huwa tuna misimu miwili ya kupanda alizeti. Tumejifunza kupitia mradi wa Farmer Visibility, na hapa mnapoona hivi tayari nimeshajiandaa kwa ajili ya kufanya kilimo awamu ya pili.
Hapa tuko na mkulima wetu anaitwa Sifaeli, atatueleza ni namna gani alivyoona darasa letu na kipi analizungumzia kuhusiana na darasa letu kuanzia mwanzo mpaka siku ya leo ambapo tumekuja kumuonesha namna gani alizeti yetu imefanya vizuri.
Mimi kwa kweli kuanzia mwanzo wa darasa nilivyofuatilia, yani nimeona kwamba shamba linapendeza na naamini kwamba teknolojia hizi za kisasa, yani kama hizi mbegu za chotara, yani zina faida kuliko zile za kienyeji ambazo tulikuwa tunazitumia kimazoea, na kilimo tunatakiwa tuzingatie teknolojia za kisasa na njia zote zile za kisasa ili tupate mavuno, ili tulime kwa tija, so kilimo cha mazoea. Mimi naona tuachane sasa na kilimo cha mazoea, tubadilike ili tuweze kupata faida kwenye kilimo chetu.
Wewe kama mama unawezaje kuhamasisha familia na jamii iweze kutoka kwenye hicho kilimo ulichokisema kwenda kilimo cha kisasa?
Mimi kama mama nitajitahidi kuwahamasisha. Nitaanza hata kama ni sehemu kidogo, nitanunua mbegu za kisasa na mbolea kwa namna nitakavyoweza, ili watu waone sasa, kwa sababu mimi nimeshaona, ili watu waone, niendelee kuwaelekeza kwa vitendo.
Hapa mbele yetu tena tuna mkulima mwingine anaitwa Lightness, anatoka kijiji cha Endakiso. Mama yetu, Unazungumziaje mazao yetu na hali ulivyoiona na kipi ambacho umekichukua kuanzia hatua ya awali tulipokuwa tunaandaa shamba mpaka baadaye kupanda? Ni kitu gani ambacho umekipata kutoka shambani kwetu?
Mimi kwa kweli nimefurahia kuanzia mwanzo. Kwanza nijifunza jinsi ya kupanda kilimo kisasa, maana kwanza nimeona kama ina kipato kizuri. Unapanda hata sehemu ndogo, lakini kipato ni kikubwa kuliko kupanda ekari 10 ambayo haina faida. Ukipanda eka moja unapata zaidi ya mpaka gunia 20. Na nitakuwa chachu kwa ndugu jamaa wajifunze kwangu kwamba nitaanzisha kulima na mimi kisasa, ili wenzangu watakuwa watatuiga sisi ambao tumejifunza shamba darasa.
Pembeni yangu pia nina mkulima ambaye ni mkulima kijana. Idi, karibu. Unazungumziaje shamba letu na jinsi ambavyo tulilipanda na kitu gani ambacho umekiona kwa upande wako?
Kwanza kabisa huu mradi ni mzuri sana na wakulima wengi wanakuja hapa kutembelea maeneo haya, huwa wananikuta ni mara kwa mara nipo maeneo haya na wanauliza kuhusiana na huu mradi. Watu wengi walikuwa wanauliza mbegu hii inapatikana wapi, na pale wewe mwenyewe unawaeleza mbegu hizi zinapopatikana. Kwa sasa hivi vijana wengi wameamka kuhusiana na swala la kilimo, na wengi wao wameguswa na mradi huu, wamekuja kuutembelea, wameona alizeti jinsi ilivyokuwa hapa. Wengi wao kwa hiyo wanahitaji na wenyewe kulima mazao kama haya.
Mama Tumaini, karibu sana.
Asante.
Tumelima shamba letu. Mwanzoni tulikuwa tumeandaa shamba na tukapanda. Umeonaje hatua hizo zote ambazo tumezitumia kwa kutumia mbinu bora za kilimo?
Mimi nimejifunza kwamba kilimo kile ni kizuri na tunapaswa kuiga kilimo kile.
Okay.
Ni vizuri ninapokuwa na wamama wenzangu naweza kuelezea kile kilimo jinsi kilivyo na kipato chake na ubora wake pia, na naamini ya kwamba wanaweza kuhamasika na wakafanya kazi ile na kulima kilimo kile ambacho tumekiona kimefanyika hapa.